Amen. Makofi basi na vigelegele. Bishop, karibu sana.
Haleluya. Bwana asifiwe. Haya, tuketi kidogo. Bwana asifiwe. Kijana, umeambiwa nafasi yako ni hiyo, si ndio? Kwa hiyo wewe utakuwa mbele.
Amen.
Tembea katika upako huo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno la kuhani lina mamlaka.
Amen.
Sema lina mamlaka. Sema lina mamlaka. Amina. Nimefurahi kuwaona.
Amen.
Nimefurahi kufika huku Shabaha.
Yes.
Nimefurahi kufika. Ni pazuri kwa sababu kuna watu wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa neema ambayo amenipa Jumapili ya leo,
Amen.
ambayo nilimwahidi mchungaji kwamba nitawatembelea, na leo hii nimefanikiwa kufika.
Amen. Amen.
Vizuizi vilikuwa ni vingi,
Amen.
lakini nikasema hapana, lazima nifike, kwa sababu nisipofika yatakuwa mambo mengine.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo namshukuru Mungu amenijalia nimeweza kufika.
Amen.
Majina yangu kamili naitwa Stefano Saidi Mhando. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Nimeoa na nina watoto kama watano hivi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wa kike wanne na wa kiume mmoja.
Amen.
Nafikiri mwendo Mungu ametujalia hao watoto na tunamshukuru kwa ajili yao.
Amen. Amen.
Mke wangu anawasalimia sana.
Amen.
Ameniruhusu nije. Asingeniruhusu nisingekuja.
Amen.
Lakini kwa sababu ameokoka kaniambia nenda.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimekuja kuwasalimia leo.
Amen.
Wangapi watapokea salamu yangu? Uko tayari kupokea salamu yangu?
Amen.
Amen. Najua wakati fulani, si unakumbuka wakati Mariamu anatokewa na malaika akaambiwa salamu uliyejaa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Amen.
Mariamu akastaajabu akasema, salamu hii ni ya namna gani? Na wewe unaweza ukajiuliza kwamba salamu hii ni ya namna gani?
Yeah.
Ama upendeleo huu ni wa namna gani?
Yeah.
Na maana hakuna wanawake wengine wote, hakuna watu wengine ambao wangeweza pewa hii salamu zaidi yangu mimi. Wewe umekusudiwa. Pigie Bwana Yesu makofi. Wewe umefanyaje?
Umekusudiwa.
Umekusudiwa.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa damu yake ya agano. Tangu nimeokoka, familia yetu hawakuwa wanaojua wokovu.
Amen.
Lakini neema ya Mungu ikaniokoa mimi. Hebu sema neema ya Bwana. Sema tena neema ya Bwana. Ehe. Naitwa Stefano Saidi Mhando. Jina jingine zamani Awadhi Saidi Mhando. Kwa hiyo kwa utambulisho huo unajua kabisa kwamba huyu mtu anatoka wapi. Si ndio jamani? Bwana Yesu asifiwe. Katika salamu yangu ya leo tutajifunza kidogo somo linalosema mimi ni sanduku la agano la Mungu.
Mimi ni sanduku la agano la Mungu. Hebu sema, mimi ni sanduku la agano la Mungu.
Mimi ni sanduku la agano la Mungu.
Jiguse kabisa, kama ushaandika hiyo kichwa, jiguse, sema mimi ni sanduku la agano la Mungu.
Mimi ni sanduku la agano la Mungu.
Sema kwa kumaanisha, mimi ni sanduku la agano la Mungu.
Mimi ni sanduku la agano la Mungu.
Haleluya. Hiyo ndio salamu yetu ya leo. Kwa hiyo ukitoka au ukienda kukutana na wenzako, mimi ni sanduku la agano la nani? La Mungu. Sasa nitakufundisha hilo sanduku la agano likoje. Sasa hapo ndio patachimbika. Sema hapo ndio patachimbika. Bwana Yesu apewe sifa. Kama alivyotangulia kusema mchungaji kwamba mimi nimetokea Makanya. Haleluya. Nimeondoka kule majira ya saa 11 na madakika. Haleluya. Kwa hiyo namshukuru Mungu, usafiri ulikuwa mzuri ukanifikisha salama. Kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza na kuendelea. Amen.
Amen.
Biblia inasema basi Wafilisti walikuwa wamelichukua sanduku la Mungu wakaenda nalo kutoka Ben-Ezeri hata Ashdodi. Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagoni wakaliweka karibu na Dagoni. Na watu wa Ashdodi, nitarudia hapa, Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagoni wakaliweka karibu na Dagoni. Wakalichukua sanduku la agano la Mungu wakalipeleka kwenye madhabahu za miungu yao. Na katika ile madhabahu palikuwepo na mungu anaitwa Dagoni. Bwana asifiwe. Wakaliweka pale. Baada ya kuwapiga wana wa Israeli, wakachukua lile sanduku la agano wakaliingiza katika nyumba yao, wakaliingiza katika madhabahu yao, wakaliweka kwenye mungu wao anaitwa Dagoni. Biblia yangu inasema kwamba na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni ameanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Kumbe Dagoni ameanguka chini mbele ya sanduku la Bwana, na kichwa chake Dagoni na vitanga vya mikono yake vyote viwili vimekatika, vipo vimelala kizingitini. Dagoni akasalia kiwiliwili chake tu. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa ni mara ya pili. Mara ya kwanza walimsimamisha wakamweka. Asubuhi walipoamka tena wakamkuta ameanguka. Wakaona hii imeshakuwa kesi kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia mstari wa 6 anasema mkono wa Bwana ulikuwa mzito juu ya Wafilisti. Na mkono wa Bwana ulikuwaje mzito kwa sababu ya Wafilisti? Ni kwa sababu walilichukua sanduku la agano la Mungu. Sasa nataka nikufundishe kidogo kwamba wewe ni mtu wa aina gani. Amen. Katika Zaburi ya 50 mstari wa 5 Biblia inasema nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano kwa damu. Tuangalie hapo Zaburi ya ngapi? Ya 50. Mstari wa ngapi? Wa 5. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikusanyieni wacha Mungu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Waliofanya agano nami kwa dhabihu. Unapookoka unafanya agano na Mungu kupitia damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Leo tumekutana hapa ni kwa sababu ya damu ya Yesu. Usingeweza kunijua ama mimi nisingeweza kukujua kama sio ile damu iliyomwagika pale Kalvari. Ile damu iliyomwagika pale Kalvari, katika Ufunuo Biblia inasema akamnunulia Mungu Na lugha kwa damu yake, akawafanya kuwa makuhani, akafanya agano nao. Wanaitwa watu wa Mungu walioitwa kwa jina la Bwana. Sema amina. Wanaonekana ni wadogo, lakini kwenye ulimwengu wa kiroho ni wakubwa. Wanaonekana hawajasoma, lakini ni wasomi wakubwa. Wanaonekana hawana fedha, lakini ndani yao kuna mali. Maana nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ya Bwana. Sasa anasema nikusanyieni hao waliofanya agano kwa dhabihu. Dhabihu ni ile damu ya Yesu iliyotolewa wapi? Pale msalabani. Sema amina.
Amen.
Hivyo wewe ni sanduku la agano la Mungu. Amen.
Amen.
Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 na wa 17, Biblia inasema kwamba hamjui ya kuwa ninyi ni hekalu la Mungu.
Yes.
Haleluya. Siku mtu mmoja ananielewa?
Amen.
Hamjui. Wakorintho ya kwanza, nataka nikuweke vizuri alafu nirudi kwenye pointi yangu ya msingi ili tuende tutiririke pamoja.
Amen.
Siku na mtu mmoja ananifuatilia. Haleluya.
Amen.
Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 anasema hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Hamjui ya kwamba ninyi ni sanduku la agano la Bwana na kwamba ndani ya hilo sanduku la agano Roho wa Kristo anakaa ndani yenu?
Yes. Yes.
Mstari wa 17 anasema mtu yote atakayeliharibu hilo hekalu Mungu atamharibu. Sasa tukirudi kwenye pointi ya msingi, Wafilisti walichukua lile sanduku la agano wakaona kwamba wamewaweza wana wa Israeli. Inawezekana katika ulimwengu wa kiroho wamechukua uchumi wako, wamechukua afya yako, wamechukua nyota yako, wamechukua kibali chako, wakaenda wakakifukia mahali, wakasema tumempata, wakasema huyu hatafanikiwa, wakasema huyu hatasoma, wakasema huyu hataolewa wala hataoa. Wakakaa wakafurahi. Sikia nikwambie, hakuna mtu aliyechukua sanduku la agano akabaki salama. Hakuna mtu aliyecheza na mtu aliyeokoka akabaki salama. Mtu aliyeokoka ni sanduku la agano la Bwana.
Amen. Yes.
Sikia nikwambie mtu wa Mungu, shetani, Mungu anaweza akakuacha waone kama vile wamekuweza. Sikia nikwambie, hawatakuweza, hawakuwezi. Biashara yako hawataiweza, masomo yako hawataweza, afya yako hawataiweza, masomo yako hawatayaweza. Maana wewe ni nani? Sanduku la agano la Mungu wa Israeli. Sijaona mtu mmoja anayemchapia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Haikuwa rahisi kwa wale vijana watatu kuchukuliwa mbele ya mfalme Nebukadneza wakatumbukizwa kwenye ile tanuru ya moto. Haikuwa rahisi. Wale vijana walivumilia, lakini walipoingia kwenye ule moto, moto haukuwa uzuru, maana walikuwa ndani yao yuko Mungu mwenye nguvu. Oh, haleluya! Hata kama ndani yako kuna kensa haitakuua. Hata kama ndani yako kuna ukimwi hautakuua. Hata kama ndani yako kuna presha, hiyo haitakuua. Oh, iko siku watajua kwamba wewe unaye Mungu. Sema haleluya. Haikuwa rahisi kijana Daniel kuchukuliwa na kuwekwa kwenye tundu la simba wenye njaa kali. Lazima kuna hofu fulani iliingia, lakini akasema hapana, ninaye Mungu. Tunasikia nikwambie, unapokuwa na Mungu, unapopita nyakati zote, bado unasema yeye ni Bwana. Oh, kwa sababu tumaini lako haliko kwa wanadamu, tumaini lako liko kwake yeye. Piga makofi. Siku moja anaelewa. Unajua, haikuwa rahisi kutengwa na jamii, haikuwa rahisi kukataliwa na watu wote, haikuwa rahisi kwa wale vijana. Amen. Kuna wakati ambao Mungu anaweza akaruhusu, aliruhusu lile sanduku la agano lichukuliwe ili adhihirishe kwamba hakuna Mungu kama yeye. Haleluya. Leo hata kama jina lako wamelichukua wakalifukia mahali, leo hilo jina linaenda kupasua hiyo ngome, linaenda kuvunja hiyo madhabahu, na huyo mganga na huyo mchawi atasema jamani, Huyu. Hao jamaa wakaliweka lile sanduku pa. Asubuhi wanakuja wanamkuta Dagoni ameanguka. Siku ya pili wanamkuta tena ameanguka. Alafu kilichofuata sasa wakaanza kupigwa na majipu. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yao. Na mimi nasema mkono wa Bwana uwe juu ya watesi wako, sema amina. Wanaokutesa mkono wa Bwana uwe mzito juu yao. Oh, Bwana wapige, waje waokoke, wapige magoti, sema haleluya. Haleluya. Wale jamaa wakapigwa na majipu, wakasema we, hii hapana, hii haifai. Sasa walichokifanya wakaamua sasa, wakasema hili sanduku lirudishwe kwao. Mashehe wakakutana wakaambiana, jamani, hili sanduku lirudi kwao. Kilicho chako kitarudi kwako. Haleluya! Sema kilicho changu kitarudi. Sema popote kilipo ninakiita njoo. Sikia nikwambie, wale watu wenyewe wakasema hatuwezi kustahimili hichi kipigo, lazima turudishe sanduku la agano. Biashara yako irudishwe, kibali chako kirudishwe, furaha yako irudishwe, huduma yako irudishwe. Pokea kwa jina la Yesu. Haleluya! Nataka nikwambie kitimtim kitawaka huko. Haleluya. Waliotaka uhame ile nyumba watahama wao. Waliotaka uhame ile shamba watahama wao. Sema watahama wao kwa jina la Yesu. Sema amina. Walipigwa na majipu. Sasa kitu ambacho kilinifurahisha, haleluya, wakati wanaruhusu sanduku la agano lirudi, Mungu akasema hamtalirudisha hivi hivi. Sema havitarudi hivi hivi. Kuna kamstari pale kanasema, haleluya. Hii Samueli wa kwanza sura ya 6 mstari wa kwanza anasema hivi: basi hilo sanduku la Bwana lilikuwamo katika nchi ya Wafilisti muda wa miezi 7. Miezi mingapi? 7. Na Wafilisti wakawaita makuhani na wauguzi, wakasema, tufanyieje sanduku la Bwana? Tuonyesheni jinsi tuwezavyo kulirudisha mahali pake. Wanajadiliana hapo. Haleluya. Sema vikao vya wachawi vitakaa, vitajadili habari yangu kwamba tunamrudishaje huyu mtu. Sema kuanzia leo vikao hivyo vikae, vianze kujadili namna ya kurudisha walichokichukua.
Namna walichokichukua.
Piga kelele, sema amina.
Amina.
Unajua huwezi kuelewa vitu vinatendeka katika ulimwengu wa kiroho. Nasema kuanzia leo vikao vya wachawi wa shabaha, vikao vya wachawi waliozunguka eneo hili vianze kukaa, vianze kujadili namna ya kurudisha kibali chako, namna ya kurudisha mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo.
Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes. Yes.
Natamka nasema hivi, vikao vianze kukaliwa kuanzia sasa hivi.
Yes.
Mchawi uko shamba, acha hilo jembe, rudi nyumbani. Kusanya wachawi wenzako mliokaa kwenye agenda kujadili mtumishi wa Mungu kukaa kurudisha.
Yes, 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 yes. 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 Ikawa hivyo kwa jina la Yesu. Yes.
Hata kama wako shamba, waache kulima, watafutane wenyewe, warudi wakae hicho kikao.
Yes. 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 Yes.
Oh, ninawapa siku 3 wakae hivyo vikao.
Yes.
Sema siku 3.
Siku tatu. Yes.
Mimi waga nikitamka ardhi inasikia, inapeleka taarifa.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Siku ngapi?
Tatu.
Siku ngapi?
Tatu.
3. Wakae wajadili namna ya kurudisha kilicho chako.
Yes. Asante.
Siku 3 zikipita, ama zao ama zetu.
Yes, yes, yes.
Halo.
Ile sanduku la Mungu wa Israeli msilirudishe kitupu. Haya,
Amen. Yes, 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 yes.
watakaporudisha hawatarudisha hivi hivi, lazima kuna bonus.
Yes, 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 yes. Yes. Ndio, ndio, ndio.
Watarudishaje hivi hivi?
Ndio. Yes.
Amen.
Ndio.
Inawezekana walikuchezea kwenye huduma yako ya uimbaji, inawezekana walikuchezea kwa huduma yako ya uombaji.
Ndio. Ndio.
Hawatarudisha hivi hivi, lazima warudishe na kitu.
Yes. Yes.
Ndiposa Biblia inaposema atairejesha miaka iliyoliwa na nzige na parare. Sema amina. Anasema hamtarudisha kitupu, lakini msikose kumpelekea matoleo ya kosa.
Yes. Amen.
Matoleo ya nini?
Ya kosa.
Kosa lako ni kutaka kuwagusa watoto wa Mungu.
Yes.
Kosa lako mchawi ni kujaribu kuloga mtu aliyeokoka. Hapo ndipo kosa lako lilipo.
Yes. Yes.
Sijui kuna mtu anaelewa?
Yes.
Hapo ndipo kosa lako lilipo.
Yes.
Utalipa. Sema watalipa.
Amen. Watalipa.
Sema watalipa.
Watalipa.
Sema tena watalipa. Wakatoa sadaka, wakazipandisha kwenye mkokoteni, wakaangalia njia, wakapandisha kwenye punda, wakaangalia njia, wakawa zile punda na sanduku la agano zinaenda.
Yes.
Sasa kila mahali walipokuwa wanafika, ule mji ambao ulikuwa unajaribu kulipokea ile sanduku la agano, wakapigwa na majipu.
Yes.
Yaani mpaka ifike hii. Haleluya.
Yes.
Hakuna wa kuzuia mpaka ifike kwa mlengwa.
Yes.
Kuna mtu mmoja anaelewa?
Amen.
Mpaka ifike kwako.
Ndio.
Kila mji wanaojaribu kulizuia wanatandikwa. Sema wapigwe.
Wapigwe.
Haleluya.
Amen.
Afya yako leo lazima irudi.
Amen.
Leo lazima afya yako irudi.
Yes. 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 I receive.
Uponyaji wako lazima uje.
I receive.
Tunauita kwa mamlaka tuliyopewa na Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Popote pale ambapo amehifadhi uponyaji wako, tunatumia mamlaka ya jina la Yesu ije afya, uje uzima.
Yes. Yes.
Sema upako.
Upako.
Sema kwa sauti kubwa, upako.
Upako.
Wewe mbona usemi? Sema upako.
Upako. Yes.
Aya. Ha, ha. Hey.
Yes.
Yaani kishaanza kuvurugikana huko.
Amen.
Sema pameanza kuchafuka huko.
Pameanza kuchafuka.
Sema pameanza kuchafuka huko.
Pameanza kuchafuka.
Haleluya.
Amen.
Shetani anaweza kukufuatilia, sawa eh?
Yes.
Lakini Mungu hawezi kukuacha.
Amen. Amen.
Shetani ana uwezo wa kufuatilia mtu aliyeokoka, lakini Mungu hataruhusu
Yes.
amwangamize. Kinachotakiwa ni wewe kutokuogopa, kutokuwa na hofu.
Amen.
Songa mbele, maana mtetezi wako yu hai.
Yes. You are. Amen.
Watashindana lakini hawatashinda, watapigana lakini hawatakushinda, maana Bwana ndiye tumaini lako.
Yes.
Biblia yangu inasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka Mungu atahukumu kuwa mkosa, maana hii ndiyo haki ambayo yeye anaiachilia katikati ya watumishi wake.
Yes.
Sema amina.
Amina. Yes.
Sanduku la agano la Bwana. Mwambie mwenzako, mimi ni sanduku la agano la Mungu.
Mimi ni sanduku la agano la Mungu.
Mwambie hapana chezea mimi. Mwambie hapana chezea mimi.
Hapana chezea mimi.
Sema hapana chezea mimi.
Hapana chezea mimi.
Leo kila kilichochukuliwa lazima kirudishwe.
Amen.
Kuna mtu anahisi kuna kichwa kimechukuliwa, leo kinarudishwa.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Kama unahisi tu kwamba kwenye biashara yangu mbona haiendi sawa, Kwenye huduma yangu mbona haiendi sawa? Kwenye masomo yangu mbona kama vile siendi sawa?
Yes.
Mbona haieleweki?
Yes.
Leo vinarudishwa. Kwa jina la Yesu leo vinarudishwa. Na kila mapepo yaliyosimama walinzi, majini Subiani, majini Makata, majini Maimuna yaliyosimama kama pepo walinzi, leo tunawapiga kwa radi, wanapotea.
I receive. Yes.
Tunatoka na vyetu, sema amina.
Amina. Amina.
Tunatoka na vyetu, sema amina.
Amina.
Farao akawaambia wana wa Israeli, ondokeni, lakini watoto wenu wabaki. Musa akawaambia, hatutaenda peke yetu, tutaenda na watoto wetu. Basi hizi mali ziacheni, acheni mifugo. Musa akawaambia hapana, tutakwenda na mali zetu, kila kilicho chetu tutaondoka nacho.
Yes.
Sema leo, kila kilicho changu naondoka nacho.
Yes. Na
Leo kila kilicho changu naondoka nacho
leo kila kilicho changu naondoka kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sema tumekuja kutiana joto.
Tumekuja kutiana joto.
Sema tumekuja kutiana joto.
Tumekuja kutiana joto.
Mimi ni sanduku la agano la Mungu.
Mimi ni sanduku la agano.
Kila kilicho changu lazima kiondoke nacho.
Kila kilicho changu
Lazima niondoke nacho.
Lazima niondoke Katika jina la Yesu.
Katika jina la nani? Katika jina la nani?
Katika jina la Yesu.
Katika jina la nani?
Katika jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila kilicho changu lazima kije kwangu.
Kila kilicho changu lazima kije kwangu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Usijidharau.
Amen.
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 Mungu alimwambia Yeremia, usije ukafadhaika mbele yao, nisije nikakufadhaisha.
Yes.
Sawa eh?
Amen.
Sawa eh?
Amen.
Usije ukafadhaika mbele yao, nisije nikakufadhaisha.
Yes.
Usije ukajionyesha mnyonge mbele yao, nisije nikakunyonga.
Amen.
Hata kama una pesa, wajue una pesa. Haleluya. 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 Maana aliye ndani yako ni mkubwa kuliko wao.
Yes.
Kwa hiyo unatembea kifalme. Alafu akija kukuangalia, mbona huyu mtu vipi? Mbona haeleweki? Hamtanielewa hii namba nyingine.
Amen. Yes, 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 yes.
Amen.
Yes.
I say, Yesu ni mzuri.
Amen.
Dagoni akaanguka mbele ya sanduku la agano.
Jesus.
Kwa hiyo nimalize ushuhuda huu alafu tena tukaombe, si ndio eh?
Amen.
Nifikishe salamu yangu. Mama mmoja alikuwa anapita kwenye changamoto za ndoa.
Yes.
Na kumbe mme wake alikuwa na hawara.
Yes.
Na yule hawara alitamani kabisa kwamba huyu mwanamke afe ili abaki na yule mume.
Amen.
Bahati nzuri huyu mama alikuwa ameokoka, anampenda Yesu. Anapita misukosuko ya kupigwa na mwanaume, ya kuteswa mara nyingine, lakini bado yeye akawa tumaini lake liko kwa Yesu. Yule hawara siku moja akaenda kwa mganga akamwambia, sasa ninachotaka, tumefanya yote, anapigwa haondoki, ananyimwa chakula haondoki, sasa tunataka tumuue.
Yes.
Amen.
Naona eh?
Yes.
Yule mganga akamwambia, kaniletee mbuzi. Mbuzi. Akaleta yule mbuzi. Yule mbuzi akasema, yule mwanamke anaitwa nani? Anaitwa Raheli. Raheli, eh? Sawa. Sasa huyu hapa ndio Raheli, yani mbuzi ndio Raheli. Naona eh? Tunapomchinja huyu mbuzi ndivyo tunapomchinja nani? Raheli. Haleluya.
Amen.
Sasa huyo mwanamke yuko kanisani kule anaomba tu Shakatarabo, anaomba kwa uchungu, analia mbele za Mungu wake, anaita Mungu, anasema Mungu wangu, tumaini langu, nguvu wangu, wokovu wangu. Anasimamia Zaburi ile ya 91, anasema ya kwamba mtego ukavunjika, Bwana akatuokoa. Anaisoma ile Zaburi huku anaomba, anaomba, anaomba. Yule mganga akachukua ile kisu yake akaanza kuchinja, anachinja yule mbuzi, amchinje Raheli. Anataka shusha ile kisu, akapigwa na shoti. Nini? Mbona sielewi? Mbona sielewi? Ghafla akapigwa na radi akaanguka. Alipoanguka akaamka, akamwambia yule mwanamke yule hawara, wewe huyu mwanamke kwa hili hapa haiwezekani. Haleluya!
Amen.
Mganga akaanguka, vifungo vikafunguka. Mwanamume yule kule aliyekuwa amefungwa na mapepo apende hawara, mapepo yakatoka. Akashangaa, anarudi kwa mke wake, anaanza kumuita mke wake switi, anaanza kumuita baby, kitu ambacho akiwepo akikuwepo. Sikia nikuambie, hata kama watapeleka sadaka kwenye madhabahu zao wazitoe kwa ajili yako, hizo sadaka hazitanena. Leo hizo sadaka tunazitamkia kwa jina la Yesu Kristo, ziwageuke wenyewe, ziwageuke wenyewe. Sema wapigwe.
Pigwe.
Inawezekana uko hapa, ugonjwa ambao uko nao, walipeleka sadaka wakasema kupitia hii sadaka huyu mama aumwe. Leo kwa jina la Yesu, hiyo sadaka inavunjika, hiyo sadaka inavunjika, na wewe unakuwa mzima leo katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Kama unaamini, simama kwa miguu yako.
Jesus.
Simama kwa miguu yako, sogea hapa mbele. Rapo sheketerimo sika. Wewe ni sanduku la agano la Bwana. Wewe ni sanduku la agano la Mungu wa Israeli.
Yes.
Sogea hapa mbele, sogea hapa mbele watu wote. Horabayando ribo seketeri. Mantarabayande rika yatarabosika. Tulia, sogea, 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 sogea hapa mbele. Kipata position nzuri, tulia, funika macho yako. Msikilize Mungu wako. Msikilize Mungu wako, msikilize Mungu wako. Kuna kitu anaenda kufanya asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Mchungaji, ongeza sauti kidogo, hiyo beat kidogo, sauti kidogo tu. Funika macho yako, inua mikono yako juu. Yes Lord. Rapo shekete rima yaka taramasaka. Rika papa yekete rimo sika tarabayando. Sema e Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Kaa katika utulivu, funika macho yako. Sema e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu ambao ni kwa ajili yangu.
Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu ambao ni kwa ajili yangu.
Umesema na mimi kwamba mimi ni sanduku la agano, mimi ni hekalu lako, na Roho Mtakatifu yuko ndani yangu.
Umesema na mimi kwamba mimi ni sanduku la agano, mimi ni hekalu lako, na Roho Mtakatifu yuko ndani yangu.
Wana wa Israeli walipofanya dhambi, sanduku la agano likachukuliwa.
Wana wa Israeli walipofanya dhambi, sanduku la agano likachukuliwa.
Na mimi leo yamkini kuna mahali nilikosea kwa kujua ama kutokujua, nikatekwa na adui, nikatekwa na adui, kibali changu kikachukuliwa, afya yangu ikachukuliwa, ufahamu wangu ukachukuliwa, uchumi wangu ukachukuliwa, nyota yangu ikachukuliwa.
Na mimi leo yamkini kuna mahali nilikosea kujua ama kutokujua, nikatekwa na adui, nikatekwa na adui, kibali changu kikachukuliwa, afya yangu ikachukuliwa, ufahamu wangu ukachukuliwa, uchumi wangu ukachukuliwa, nyota yangu ikachukuliwa.
Leo naomba unisamehe na unitakase kwa damu yako iliyomwagika msalabani.
Leo naomba unisamehe na unitakase kwa damu iliyomwagika msalabani.
Leo kila madhabahu iliyohifadhi kilicho changu, leo kila madhabahu ya kichawi, ya kiganga iliyokamata uponyaji wangu, kibali changu, nyota yangu, leo hiyo madhabahu ikaachie kama Dagoni alivyoanguka mbele ya sanduku la agano, ndivyo leo Dagoni akaanguke kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Leo kila madhabahu iliyohifadhi kilicho changu, leo kila madhabahu ya kichawi, ya kiganga iliyokamata uponyaji wangu, kibali changu, nyota yangu, leo hiyo madhabahu ikaachie kama Dagoni alivyoanguka mbele ya sanduku la agano, ndivyo leo Dagoni ataanguke kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Funika macho yako, inua mikono yako juu.
Mungu, hawa ni watu wako. Kila mmoja ndani yake ana msiba wake. Nawe ndiye Mungu unayejua moyo wa kila mmoja. Ulisema neno lako alitakurudia bure, bali litakwenda kutimiza agizo ambalo limekusudia. Na ukasema ulituma neno lako kuwaponya na kuwang'oa katika maangamivu yao. Wewe ndiye unayemjua mama huyu, unayemjua baba huyu, na kijana na binti huyu na mtoto huyu. Kama neno lako liishivyo, ndivyo ninavyotamka mamlaka ya mbingu ikapite ndani ya kila mmoja, ikamfungue kila mmoja aliyefungwa na madhabahu za kichawi, na madhabahu za maagano, na madhabahu za mizimu. Kila mmoja anayefuatiliwa na miungu ya kikwao, ninaituma damu ya Yesu iliyomwagika pale Kalvari ikalete ukombozi wa nafsi, mwili na roho kuanzia sasa. Wewe uliyewekwa kwenye madhabahu za miungu ya kwenu, nasema kwa jina la Yesu, ewe Dagoni, anguka now in the mighty name of Jesus. Touch, yes. Anguka Dagoni. Yes. Yes. Kuna mtu anaponywa tumbo. Funika macho. Tumbo, tumbo. Nguvu ya Mungu inapita kwa tumbo la mtu fulani. Rama yeketerika saka tarabo shatarema kateribosika rima katorobosaya rika baba yako rika sekete. Ewe pepo uliyekaa kwenye tumbo hiyo, toka, nasema toka, achia uzazi, toka, achia tumbo hilo. Yes, yes, ndio. Kuna mtu mwingine anaponywa upande wa ziwa, upande wa kifua, upande wa ziwa la kulia. Rabo, yeah, yes, yes, yes. Yes, Peter. Pita uponye. Pita ufungue, pita uponye. Pita ufungue. Pita uponye, pita ufungue. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila walipokuweka, kila walipokufunga, wakasema tumemfunga hatoki hapa, mimi nakutoa. Nyota yako walioifukia, walioipaka mavi, kibali chako walichokifukia, nasema amka, toka, toka jalalani. Unashindana na nguvu kubwa sana kufikia hatima yako, lakini leo unashinda. Leo unafunguliwa. Yes, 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 yes. Ndio, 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 ndio. Power, yes. Shh, unafunguliwa, unafunguliwa, unafunguliwa. Leo na nyota inang'ara. Mandaraba. Mama unaponywa. Unaondolewa kilio. Walifikiri wamekushinda, lakini yuko Mungu ambaye, Mungu wa madhabahu hii anakung'oa. Haleluya. Wameondoa furaha kwako. Wameondoa furaha kwako. Umeweka huzuni na majonzi. Ewe Dagoni, achia furaha ya mama huyu. In the mighty name of Jesus. Toka kila ugonjwa. Yes. Yes. Unafunguliwa, unafunguliwa, unaponywa. Unaponywa. Yes. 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 Ndio. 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 Yesu amekuhurumia. Mungu anakuhurumia. Naiona nguvu ya Mungu.
Macho mtu mwingine, funika macho, operation inapita. Yes. Funika tu macho, jiconnect na madhabahu. Usifikirie chochote kile. Shh. Touch yes. Uzao ukafunguliwe. Uzao ukakombolewe. Uponyaji. Pokea uponyaji. Pokea ushindi. Rika baba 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 baba. Rika baba baba baba. Yes. Haya, kila mizimu, kila uchawi, kila mizimu, kila uchawi, toka! Toka mwachie. Toka mwachie kwa jina la Yesu. Kijana, kama ilivyotamkwa na mtumishi wa Mungu, ninakutoa chini na kukupandisha juu, na kila aliyekushusha akashuke yeye, na wewe ukawe juu, na mapepo na alama zote zilizo katika mwili wako, Dagoni akaanguke na ukainuliwe leo. Haya, funguliwa, funguliwa. Yes, unafunguliwa, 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 unafunguliwa. Touches, touches. Funga kila aliyewekwa kwenye madhabahu, kila aliyefungamanishwa na madhabahu za kichawi, ninatuma upako. Funga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yes. Haya. Haya. Ninaachilia nguvu ya Mungu ikapite kwenye miguu, kwenye tumbo, kila kiteso, kila waliokuunganisha na mizimu, toka chini. Mapepo ya presha, kila anayeteswa na pepo la presha, ewe pepo, sikia sauti ya Bwana. Bwana majeshi asema hivi, sisi ni agano la Bwana, sisi ni hekalu la Bwana. Toka! Kimbia kwa jina la Yesu. Yes, mama unafunguliwa, unafunguliwa. Yes. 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 Mtoto, nyota yako, uzima wako, pokea kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Touch. Yes. Wamekufanya unahangaika sana. Wamekufanya kila unachokigusa kiendi sawa kama unavyotaka. Leo kila sadaka iliyotolewa kwa ajili yako ikavunjike, na kila mtego waliokutegea ukavunjike kwa jina la Yesu. Hayafunguliwa sasa, ukang'are, ukang'are. Kila kifungo toka kwa jina la Yesu, toka mwachie. Unafunguliwa, unafunguliwa. Yes, yes, unakuachia. Dagoni anaanguka, Dagoni anaondoka, Dagoni anaanguka, anaanguka, anaanguka huyo. Mizimu inaanguka, mizimu inaanguka, miungu inakimbia, miungu inaanguka. In the name of Jesus. Toka pepo, toka ulikamata, ulikamata nyota, toka kwa jina la Yesu. Yes. Mwachieni tu, mwachieni. Leo ndio siku yake, mwachieni. Mwachieni, hii ndio siku ameifanya Bwana, tuishangilie. Leo mwachieni, leo achieni, achia kila mlichokamata.
Achia chochote. Nasema chochote. Nasema chochote. Achia nyota. Mikosi ile kwenye mikono yake itoke leo kwa jina la Yesu. Toka na mikosi. Haya. Rikababa seketeri mayando. Haya. Binti funguliwa. Binti funguliwa sasa. Wakuachie. Ndoto yako iachiliwe. Kila aliyekuhusudu akakuhifadhi popote, na pasua hizo madhabahu kwa miali ya moto. Na pasua hizo madhabahu kwa miali ya moto kwa jina la Yesu. Toka pepo mchafu. Toka kila nguvu. Mungu akufungue. Yes. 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 Kuna vitu vinafunguka. Kuna makaburi yanapasuka. Kuna makaburi yanapasuka. Kuna vitu vinatoka. Vilivyozikwa kwenye ardhi vinatoka. Kwa jina la Yesu. Pasuka. Mandaraba. Mandaraba yano. Kila tabia waliokubandikia itoke na tabia yako halisi ikarejee. Akili yako timilifu ikarejee. Kwa jina la Bwana wa majeshi. Kwa jina la Yesu. Yesu, jina la Yesu. Binti, funguka. Hawa wanaokuchukua usiku kwa ndoto, hawa wanaokuchukua leo, natamka hawatakuchukua tena. Wewe ni agano la Mungu, na kila alama walioweka kwa mwili wako ninaifuta. Kila chapa iliyo katika mwili wako naifuta. Haya, mwachieni binti huyu. Haya, haya, mwachieni. Dagoni, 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 ondoka. Yes, ndio, ndio. Power yes. Power yes. Dagoni, ondoka, ondoka. Hata watumikia tena. Atamtumikia Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo katika ukuu na katika uwezo wake na ufahamu wake ninaukomboa kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kila nguvu za giza walizoziachilia ninazikemea, mapepo, mizimu, toka kwa jina, toka mwachie, toka mwachie. Uwe huru leo. Mandarabaya, neema ya Mungu ikufungue. Kama umeombewa, endelea kuomba, endelea kuomba. Vunja kila Dagoni aliyesimama, vunja, vunja, vunja madhabahu zao. Neema ya Mungu ikufungue, ukaone matokeo ya kile ambacho unakitamani kuanzia sasa. Ninatabiri ushindi juu ya maisha yako. Ninatabiri baraka. Ninatabiri kuinuliwa. Ninatabiri katika jina la Yesu. Na yote aliyethubutu kukukamata, ninaachilia upako. Upako. Funguka. Nyota yako ikang'are katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia mafuta mabichi juu yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Fresh anointing katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu aliye hai. Neema ya Bwana ikawe pamoja nawe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rama yako terimosika ndurubukuya shika tarabosika. Yes, yes. Wale waliokaa vikao kwa ajili yako, agenda zao ninazifuta. Ninarejesha kila walichokichukua kwako. Kila Matumaini uliyoyapoteza ninayarudisha kwa nguvu mpya. Kila ulichokatia tamaa ninakirudisha kwa nguvu mpya katika jina la Yesu. Fanya kama hutofanya tena, omba kama hutoomba tena, tumika kama hautatumika tena, maana yeye aliyetaka kukuua ameanguka. Pokea upako kwa jina la Yesu. Pokea upako, pokea nguvu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rama ya katarabasu. Ninaachilia neema ya Mungu juu yako, neema ya Kristo juu yako, katika huduma, katika uzao, katika mafanikio, na kila miungu inayojaribu kupigana na wewe leo ninaiangusha kama alivyoanguka Dagoni. Pokea mafuta mabichi. Yes. Uzima, kibali, uzima, kibali vikatawale kwako na kwa uzao wako, na kila madhabahu inayojaribu kushindana na wewe ninaipiga kwa radi ya moto. Pigwa, achia, pigwa, achia nafsi, achia uzao. Raba ya katara. Mungu abariki uzao wako. Mungu abariki huduma yako. Simama kwa miguu yako, sema Bwana Yesu. Simama, sijakusikia. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sasa ninaenda kuangusha kila Dagoni aliyesimama kwa ajili yangu, kwenye kazi yangu, kwenye huduma yangu, kwenye biashara yangu, kwa jina la Yesu ninaenda kuangusha ngome za wachawi za asili yangu zinazonifuatilia, ninazipiga kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Sasa ninaenda kuangusha kila Dagoni aliyesimama kwa ajili yangu, kwenye kazi yangu, kwenye huduma yangu, kwenye biashara yangu, Kwa jina la Yesu. Ninaenda kuangusha ngome za wachawi za asili yangu zinazonifuatilia, ninazipiga kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, kila madhabahu iliyosimama kinyume na mimi ninaiangusha kwa moto, kwa moto, kwa moto.
Kwa jina la Yesu. Kila madhabahu iliyosimama kinyume na mimi ninaiangusha kwa moto, Kwa moto.
Tamka kwa sauti, sema kila madhabahu iliyosimama kinyume na
Kila madhabahu iliyosimama